Swali langu kwa Fei, kitu gani ambacho yeye anadhani sisi tukifanya au tukakitekeleza tutafika kama yeye au zaidi yake yeye?
Kitu ambacho ukikifanya utakuwa kama mimi au kuliko mimi, cha mwanzo ni nidhamu, kumheshimu kila mtu, kumheshimu mwalimu wako na kufundisha, kufanya mazoezi kwa wingi, kupumzika vizuri, kuacha mambo mengine ambayo hayana maana. Inshallah Mwenyezi Mungu atakufikisha unapohitaji.
Ulianza mpira umri miaka ngapi?
Vizuri ndio
Swali zuri. Mimi nimeanza mpira na umri wa miaka 7. Ndo na hiyo.
Nani kakufundisha mpira?
Swali.
Karinyo sio. Karinyo sio.
Nimefundishwa kama unavyofundishwa. Nimefundishwa mpira kama unavyofundishwa, na ndio maana nikawa hivi. Lakini na imani ukifundishwa naye kama ninavyofundishwa mimi, nilivyofundishwa mimi, utakuwa kama mimi.
Nani kakufundisha?
Ha?
Nani kakufundisha?
Mwalimu.
Shida yake anataka kujua mwalimu.
Unataka kujua nifundishe? Mwalimu kanifundisha mwalimu.
Okay, tena mwingine.
Okay. Haya, simama, simama kipa.
Chakula gani kinaweza kumfanya mchezaji awe anajihisi mwepesi?
Ha?
Sema nguvu.
Chakula gani kinaweza kumfanya mchezaji awe anajihisi wepesi kucheza mpira?
Vyakula ambavyo vinamfanya mchezaji awe mwepesi, awe zaidi ya kucheza mpira, yani akiwa uwanjani mwepesi, ni vyakula vya mboga mboga, tuseme mchicha, matunda matunda haya nini, ili na unywe maji mengi, unywe maji mengi afu kupumzika mapema, uwezo wako unazidi kuwa mzuri.
We.
Ugali.
Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nauliza changamoto gani uliopata tangu hujafika Yanga?
Safi sana. Safi sana, swali zuri. Nimepata changamoto nyingi kwa sababu mchezaji mpira unakuwa unapitia mambo mengi sana. Kwa hiyo siwezi kustaja hapa, kuna wengine zana bwana Fei kapata changamoto hii ukavunjika moyo. Umeona? Lakini changamoto niliyoipata kwamba nilikuwa sijawa kama nyinyi, kuna watu wanakusimamieni. Umeona? Lakini sasa hivi kuna watu ambao wanakusimamieni vizuri na mnapata maendelezo mzuri. Na ndio maana uwezo wenu kila siku, yani siku zinapoenda uwezo wenu unakuwa mzuri. Kwa hiyo mimi ningepata watu kama waliokuzungukeni hawa sasa hivi, na imani mimi mwenyewe nisingekuwa Yanga, ningekuwa mbali zaidi.
Yale mashuti yako yale unayopiga yale inakuwa nature, kipaji ama mazoezi.
Ni mazoezi, na kitu ambacho nakifanyia mazoezi katika uwanja wa mazoezini ndio kinachokuja kutokea kwenye mechi. Kama kuna vitu ambavyo unavifanya hapa kwenye mazoezi, basi kwenye mechi automatically vinakuja vile vile. Kwa hiyo kama unataka kupiga mashuti, basi unaweza ukafanya mazoezini, kwenye mechi vikaja.
Anataka uonyeshe moja.
Anaonyesha
Anataka uonyeshe.